Haki. Haki sawa kwa nani? Asopenda haki wanaume, wanawake. Haya. Mheshimiwa Mwenyekiti jimbo la Chonga Hassan Mohamed ndo mwenyeji wa hapa, mmemwona na leo Ijumaa mmemwona alivyoweka kanzu yake ile. Mheshimiwa Katibu wa Wilaya, wajumbe wa Baraza Kuu, Mheshimiwa mbunge wa Mtambile, waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wananchi, Asalamu alaykum. Naungana na wenzangu katika kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tukakutana hapa. Huu si mkutano wa hadhara. Wenzangu waliahidi kumleta katibu mkuu kuja kuzindua tawi hili la Mgelema. Kwa hivyo mimi nimekuja kutimiza ahadi wenzangu waloleta. Ni mimi ndo katibu mkuu wa chama cha wananchi. Nashukuru kwa mapokezi. Leo Ijumaa watu wengi wako maharusini, lakini na nyinyi mmeacha shughuli zenu na hata harusi nyingine hamkwenda mkaja hapa. Kwa hivyo nashukuruni sana. Tumeshazindua rasmi tawi hili. Ni tawi na nimeambiwa kwamba hapa tawi hili lilifunguliwa tarehe 22 mwezi wa 5, wa 6, wa 7, miezi miwili tu, na lilianza na wanachama 62, na bahati nzuri nimeshiriki katika chaguzi ambazo zinaendelea. Kwa hivyo hata wajumbe kutoka tawi hili wameingia kwenye mkutano mkuu wa jimbo. Sasa moja ya shughuli ambayo nataka muendelee nayo, huu ni mti umepandwa. Mti huu ili utoe matunda lazima ulelewe, utiliwe maji, upaliliwe, utiliwe mbolea. Wenzetu wana matawi huko, lakini utafikiria kwa porini. Bendera zao nyingine kama pweza. Sasa hii bendera hii iko pazuri mno, maana ukitaka utaiona, hutaki utaiona. Ikikaribia kuchakaa tusemeni, ikikaribia kuchakaa semeni. Mgelema ni mahali maalum jamani, na lazima apape heshima yake. Nimesikia risala aliyosoma mwenyekiti Hassan, amezungumzia mambo matatu makubwa. Kwanza, vijana. Vijana ni michezo, au sio? Kiwanja cha mpira hicho wakubwa amekuja, lakini ndio hivyo hivyo. Tutapata fursa angalau tukakione. Lakini ninachokwambia ni kwamba si swala kwamba chama kina uwezo wa kutengeneza. Tunachofanya sisi ni kuchukua haya tukatafuta namna ya kukusaidieni. Tunaelewana? Mmeleta mambo yenu, tunazingatia. Na insha Allah, insha Allah hili tutalishughulikia nalo. Lakini kushughulikia kwenyewe kama nilivyokuambieni, tunatafuta watu jamani, kuna hili kuna hili tunaleta hapa, yule anasaidia hichi, anasaidia hichi, anasaidia hichi. Yako mambo madogo madogo ambayo ni papo kwa papo. Lakini swala la uwanja hii si ya kwanza hapa. Tumekwenda huko. Tumekwenda serikalini, bulldozer tu wanataka milioni 3. Bulldozer kuweka kiwanja sawa. Na kupeni ukubwa wa jambo lenyewe lilivyo zito. Na kama kweli hata serikali wamekuja hapa wakasikiliza, lakini hadi leo kimya, inawezekana kabisa kwa namna ambao tunasimbulia wakaja tena. Wakija tena waonyesheni kiwanja, wakurugenizeni, kwa sababu ni wajibu wao. Sisi tunalichukua, tutazingatia. Tukipata msaada mdogo tutakwambieni jamani, hebu fanyeni hili kwanza. Jingine ni vikundi vya kina mama. Hali ni ngumu waheshimiwa, hali ni ngumu. Kila mahali vikundi vinaanzishwa, lakini baada ya miezi miwili mitatu vinakufa.
Mgelema ni eneo la karafuu nyingi, mnajua hiyo ni eneo la karafuu. Kwa hivyo nalo hili nasema tena tunalichukua, kwa sababu kila napokwenda hiki ni kilio. Tutakachofanya baada ya kumaliza chaguzi zetu mpaka wilayani, tutamleta mtaalamu hapa, mwanamke. Yeye kazi yake kubwa ni kuwatafuta wanawake, akawakusanya, akawaelekeza tunaanza vipi, tunaendelea vipi na vipi mtafanikiwa. Na nina hakika atakapokuja hapa, atakaa kama mwezi mzima Pemba hii, watakusanywa wanawake ambao wanataka swala la vikundi hivi, kwa sababu wengine wanafanya tu, lakini mwisho wanagombana. Anakuja anakuelimisheni, anakuja na vifaa vyake, namna kutengeneza sabuni, kutengeneza kitu gani ni kitu gani. Ni mtaalamu maalum tunaye kwenye chama, tutamleta hapa. Ujenzi wa madrasa. Waheshimiwa, swala la madrasa wanasema ni sadakatu njaria. Sadakatu njaria. Hili ni darasa la 8 sasa hivi ambalo kuna foundation, wana kiwanja, wana hichi, wana hichi, wananchi wameshindwa wenyewe. Bahati nzuri hivi karibuni tulipata msaada tukawapelekea wale ambao wameomba mwanzo. Kwa hivyo na hili nalo nataka nilichukue, niwaambie tena. So kwamba chama kina pesa, kwamba chukueni pesa hizi, lakini nyinyi mnachofanya mkutusema maelekeo yenu, halafu tukawatafuta watu ambao wanataka kuwekeza kwa ajili ya maisha ya kesho akhera. Na nyinyi mmo kwenye orodha kuanzia leo kwamba Mgelema kuna mahali ambapo kuna madrasa imeshindikana kujengwa, umaskini mkubwa. Kwa hivyo mtu analeta kutarazaki, tutakuleteni tukimpata, nakwambieni tukimpata. Nataka mnielewe vizuri, sawa?